Naitwa Kapenjama Ndile, ni mkuu wa wilaya ya Songea. Leo tarehe 18 mwezi wa Januari 2024, kuna mambo mawili nitaka niwasiliane na Wanasongea. Jambo la kwanza ni kuhusiana na jeshi letu la magereza limetoa nafasi za vijana waliomaliza kidato cha nne ambao wanapenda kujiunga kwa maana ya kufanya kazi za uaskari magereza, wanashauriwa kuomba nafasi hizo katika wilaya yetu. Utaratibu ni kwamba wanatakiwa waombe kupitia ofisi ya mkuu wa gereza wa wilaya, alafu mkuu wa gereza wa wilaya atatuletea kwenye vikao vyetu vya kamati ya usalama ya wilaya. Kwa hiyo nafasi hizi hawajanyumbulisha kwamba ni nafasi ngapi tunahitaji kwa wilaya ya Songea. Kwa kawaida majeshi haya yanapotoa nafasi, kwa mfano jeshi la wananchi au jeshi la kujenga taifa au zimamoto nini, wakitaka kuchukua vijana huwa wanazichambua, wanasema labda Madaba tunataka labda vijana 30, labda manispaa labda tunataka vijana 40, labda Songea vijijini labda tunataka vijana 35. Lakini kwa mwaka huu hawajanyumbulisha, isipokuwa ninachokiona hapa kwa wale vijana wa kidato cha nne zipo sifa ambazo wanatakiwa wawe nazo. Maana kuna madaraja mbalimbali, wengine wana elimu ya chuo kikuu, wengine wana sifa labda ni mafundi au ni madereva au labda ni madaktari, nao wanaruhusiwa kuomba. Lakini wale wenye fani zao za kitaalamu wanaotaka kujiunga na jeshi la magereza, wao wataomba moja kwa moja makao makuu. Wanapeleka maombi kwa Kamishna Jenerali wa Magereza, makao makuu ya magereza ambayo iko barabara ya Arusha, eneo la Msalato, sanduku la barua ni 1176 Dodoma. Hiyo ni kwa wale wenye fani, labda ni mwalimu, labda ni mganga, labda ni nesi, labda ni fundi cherehani, labda ni fundi magari, au wanaomba moja kwa moja kule. Wale form 4 passe waliomaliza tu kidato cha nne wenyewe wanaomba maombi yao hapa hapa wilayani, lakini hapa wilayani wanapeleka kwa mkuu wa gereza wa wilaya, ambaye mkuu wa gereza wa wilaya anapatikana hapa karibu na hospitali ya mkoa Songea, hapo kwa pembeni hapo ndo kuna ofisi. Lakini sifa ziko wazi kwa waombaji wa kidato cha nne, wanasema awe na nakala ya cheti cha kuzaliwa, awe na nakala za vyeti vya kuhitimu kidato cha nne, nakala za vyeti vya kuhitimu kidato cha nne, yani academic certificate na living certificate. Lakini pia awe na cheti cha uthibitisho wa siha njema kutoka kwa mganga wa serikali. Lakini pia awe na nakala ya kitambulisho cha uraia au namba ya utaifa kutoka kwa NIDA. Na vile vile awe na nakala ya cheti cha kufuzu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, au barua kutoka kwa mkuu wa kikosi kwa waliopo kambini hivi sasa. Na vile vile awe na picha moja ya passport size, na mwisho barua ya utambulisho kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji au wa mtaa anakoishi. Kwa hiyo niwaombe Wanasongea wapeleke maombi haya kwa mkuu wa gereza, na mkuu wa gereza atatuletea hapa ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya itafanya usaili, itachuja kulingana na uwezo wa wale vijana, na wale wanaofaa tutawapendekeza waende wakaajiliwe na jeshi. Tangazo hili nitalipeleka kwa tutalipeleka kwa watendaji wote wa mitaa na watendaji wote wa kata kuanzia leo. Kwa walisome vizuri na walielewe. Wakishalielewa basi waweze kuomba, ni haki yao kuomba nafasi hizo. Mara nyingi kwamba nafasi hizi zinapatikana, lakini zinapatikana hazitangazwi, zinakwenda kimya kimya tu. Hapana, tunatangaza mwisho tarehe 26 mwezi huu. Kwa kuanzia leo notice board ya ofisi ya mkuu wa wilaya tunabandika, Notice board ya manispaa tunabandika, notice board ya Madaba tunabandika, notice board ya Songea vijijini tunabandika, ofisi za maafisa tarafa tunabandika, ofisi za watendaji wa kata tunabandika, ofisi za watendaji wa vijiji vile vile tutabandika.